Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Nginisaeli Peter. Ni mshirika wa mahali hapa. Nilikuja hapa 2018.
Ndio.
Lakini nilikuja kule Ngaramtoni. Nilikuja nikiwa siwezi hata kutembea.
Umekuja huwezi hata kutembea.
Nilikuja nikiwa naumwa.
Ndio.
Nimeoza, nimeshindikana. Nilipafahamu hapa kwa kupitia mdogo wangu. Kwa naumwa na kansa ya kizazi.
Point. Ulikuwa na kansa ya kizazi.
Nilipata kansa ya kizazi.
Oh.
Na wakati huo nimeshainama, hata kusimama kunyoka siwezi. Kwa sababu siwezi tena hata kutembea. Lakini mdogo wangu akaniambia siwezi kukuacha huku ndani, twende pamoja. Tukaenda naye mpaka kanisani kule Ngaramtoni.
Mkaja vuka Yordani Ngaramtoni. Ndio.
Tukaja Ngaramtoni.
Sawa.
Lakini nikiwa njiani nikawa siku ile nimevimba tumbo sana. Lakini niliendelea kukaa kanisani. Mungu alinitetea. Mungu alinisaidia.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa nimeoza. Kwa nimeoza tumbo, nimeoza sana kizazi.
Kwa sababu ya hiyo kansa.
Kwa sababu ya kansa. Nikawa nimeandikiwa kwenda Ocean Road. Lakini kwa sababu ya kuendelea kuumwa, kaonekana kwamba kansa imekuwa kubwa sana. Nikawa natoa usaha sana. Natoka usaha, nanuka, hata siwezi kusogelea mtu karibu. Hata mume wangu alikuwa saa nyingine ni kwamba analala kitanda anageuka upande wa pili kwa sababu ninanuka sana. Lakini baadaye Mungu alinisaidia, nilienda Ocean Road. Nikachoma mionzi, kaandikwa mionzi. Lakini Mungu alinisaidia nikapona kwa ajili ya ile tu maombi, nikapona.
Ukapona.
Nikapona.
Pe Yesu makofi kabisa.
Baadaye nilirudi Ocean Road tena kwa ajili ya vipimo. Nikaonekana sina tena hata kansa.
Kaonekana tena hakuna kansa.
Nimepona kabisa.
Pe Yesu makofi kabisa. Oh. Na ni kweli mama huyu alikujaga na watoto wake, na ni mtumishi sasa kanisani hapa. Alikujaga na uzao wake, watoto wake na mume wake, wakaja wakashuhudia. Imepita sasa miaka kadhaa, sasa anarudia tena kuonyesha kwamba Mungu akishakuponya amekuponya. Sasa hamna kansa tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu mama.
Namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Mungu ameniponya. Mungu amenisaidia.
Amen.
Hata leo nipo na mimi kanisani kwa sababu tu Mungu aliendelea kuniponya na hata sasa amenifanya mtoto wake. Yesu, namshukuru Mungu sana.
Barikiwe sana. Barikiwe sana. Amen. Barikiwe sana. Amen. Amen.